Nyota wa soka wa Nigeria Austin Jj Okocha, ambaye amewahi kuichezea klabu ya soka ya PSG ya Ufaransa, ameshindwa kuvumilia kwa kukaa kimya tu na amelazimika kufunguka yaliyo moyoni mwake juu ya malipo ambayo analipwa Lionel Messi akiwa na klabu ya PSG ya nchini Ufaransa. Okocha kupitia mahojiano na chombo cha habari cha The Guardian ameonyesha kujilaumu ni kwa nini alizaliwa mapema na kuingia katika soka katika miaka ya nyuma na sio kwa sasa, katika wakati ambao wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa ya kufuru. Kituo hicho kimemuuliza ana maoni gani baada ya kutangazwa kwa mshahara wa Messi, ambapo amesema kuwa anadhani alizaliwa mapema sana na kwamba huu ndio wakati mzuri ambapo alipaswa kuwa katika soka na asingerejea tena nchini kwao Nigeria na kusalia nchini Ufaransa kutokana na ukubwa wa mshahara huo. Akinukuliwa amesema kwamba nimekuja mapema mno na Messi amekuja wakati mzuri zaidi. Kama ningelipwa kiasi hicho cha fedha katika siku zangu za kucheza soka, labda ningebaki tena Ufaransa, nisingefikiria tena kurejea Nigeria. Okocha amesikika. Lionel Messi ametangazwa kupokea kiasi cha fedha pauni milioni 1 kwa wiki, kiasi ambacho kimeendelea kuwaacha watu midomo wazi. Pamoja na yote hayo, bado Lionel Messi wakati anawaaga viongozi, wachezaji na mashabiki wa klabu yake ya zamani ya Barcelona, alionyesha ni kama hakuridhia sana kuondoka klabuni hapo isipokuwa ilimbidi. Katika kuthibitisha hilo, akifanya mahojiano na mtangazaji Guillem Balague wa BBC, amesema kuwa alishtushwa na taarifa alizopewa na baba yake kuwa Barcelona wasingeweza kuendelea naye katika msimu unaokuja. Akinukuliwa amesema kuwa baba yangu aliniambia habari hizi nikiwa nyumbani. Alikuwa amekwenda kumuona rais wa Barcelona Joan Laporta, na aliporudi aliniambia habari hizo. Tukalia sana, tulikasirika na kisha tukaamua kujadili njia bora ya kuwaarifu habari hizo watoto. Amesikika Messi. Kwa ufupi, hayo ndio ambayo yameendelea kwa sasa katika upande mzima wa usajili wa Messi na kile ambacho kinaendelea. Kuna mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa tofauti tofauti na mengine yakiibuka, lakini kikubwa zaidi ambacho kinaangaliwa kwa sasa ni je, Messi atafanya kile ambacho wengi wanakusudia kuwa atakifanya? Mimi na wewe tunaendelea kusubiri. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyozidi kukuletea taarifa mbalimbali. Lakini usisahau kwa sasa pia tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaweza kuisearch tu kwa kuandika www.sns.co.tz. Hapo utatupata na utapata habari mbalimbali ambazo wakati mwingine huwezi kutegemea kuzipata kwingine kokote kule. Mimi naitwa Harith Jaha.